Tuendelee sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kuna maswali mawili pale. Swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 13 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni, Engineer, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Tauhida Cassian Gallos, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Idara ya Uhamiaji inatoa vibali vya ukazi nchini kwa wageni baada ya Wizara ya Kazi kutoa vibali vya kazi kwa wageni hao. Mheshimiwa Spika, mikakati ambayo serikali inachukua ni kuelimisha raia wa Tanzania kuwa wasidhani kuwa kila mgeni anayekuja nchini kufanya kazi Tanzania ni mtu mwema au ana uwezo wa kifedha na kutegemea kuwa atasaidiwa mtoto wake kwenye malezi. Hivyo kuwa uangalifu ili kuepuka madhara yanaweza kutokea kutokana na kuingiza kwao katika mahusiano ya kimapenzi na watu ambao hawafahamu, ikiwemo mimba na kusababisha mimba na maradhi yanayosababishwa na ngono.
Mheshimiwa Tauhida, nimekuona, swali la nyongeza, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ya kuuliza maswali mawili. Mheshimiwa Spika, ningependa kufahamu njia gani zinazotumika katika kutoa elimu hiyo hususan vijijini. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mkuu wa mkoa amekuwa mdau mkubwa wa kuwapigania watoto wanaoachwa na wazazi wao wa kiume, Mheshimiwa Spika, haioni kwamba serikali ni wakati muafaka sasa wa kuja na sheria za kuwabana wanaoacha watoto hususan na wakiwemo na raia wa kigeni?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Lugola, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa Tauhida kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, tunayo sheria ambayo inaharamisha matukio ambayo yanahusisha mtu yeyote kutelekeza mtoto ama kutotoa matunzo. Na sheria hiyo si nyingine, ni sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kifungu cha 166. Kwa hiyo sheria tunayo tayari. Niwaombe akina mama wote ambao wameathirika na jambo hili, kwa kuwa ni la jinai, waende kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu wafungue kesi hizi. Hizi serikali tutumie sheria nyingine zozote tulizonazo za kuwarejesha nchini wajibu mashtaka. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, zoezi alilolifanya Mheshimiwa Makonda, mkuu wa mkoa, ambalo Mheshimiwa mbunge amelifaa, ni zoezi ambalo lilionyesha dhahiri kwamba sio wageni tu wanaotelekeza watoto, isipokuwa hata Watanzania wanatelekeza watoto, na tulishuhudia wengine humu ndani sura za watoto zikiwa zinawafanana. Nitoe wito kwa akina mama wa Tanzania, na waomba mtumie kilicho ndani ya nchi, kilicho chenu, kuliko kuanza kukimbilia kutumia raia wa kigeni, ili hali hata humu ndani, rudini humu ndani kumenoga. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kabisa 100%, na mimi nishuhudie, ninayo mawasiliano kadhaa ya wakina mama kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu wakiwalalamikia wabunge wanaume kutelekeza watoto. Sasa naomba kila anayehusika na jambo hili achukue hatua. Iko siku hapa nitakuja na orodha, itakuwa tabu tena. Patakuwa hapatoshi hapa. Bado tuko mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 14 lipatiwe majibu na serikali.
majibu ya swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Hadi sasa nchini kuna wilaya 51 ambazo hazina magereza katika ngazi ya wilaya, ikiwemo wilaya ya Chunya. Hata hivyo, lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa kila wilaya inakuwa na gereza ili kuhifadhi wahalifu wa wilaya husika. Kwani uwepo wa gereza kwenye kila wilaya utapunguza gharama za kuwasafirisha wahalifu kutoka wilaya moja na kuharakisha uendeshaji wa kesi sambamba na kupunguza msongamano wa mahabusu. Mheshimiwa Spika, hadi sasa serikali inaendelea na mpango wa ujenzi wa magereza kwa awamu kwenye wilaya ambazo hazikuwa na magereza. Hata hivyo, kasi ya ujenzi huo imekuwa ni ndogo kutokana na kuathiriwa na uhaba wa rasilimali fedha. Hivyo serikali inadhamiria kujenga na kuendelea na ujenzi huo kwenye wilaya zisizo na magereza ikiwemo wilaya Chunya kadri ya hali ya bajeti itakavyoruhusu.
Mheshimiwa Mwambalaswa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Serikali imetoa majibu kitaalamu sana na Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri mwenyewe kwamba uwepo wa gereza mahala unapunguza gharama za usafiri, unaharakisha uendeshaji wa kesi, vile vile inapunguza msongamano magerezani ambao ni mkubwa sana kwa sasa. Pamoja na majibu hayo mazuri na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, Chunya ni wilaya kongwe sana hapa nchini. Katika wilaya tatu kongwe Chunya imo. Mwaka huu inatimiza karibu miaka 80. Je, upatikanaji wa rasilimali fedha utakapopatikana, Mheshimiwa Waziri ananihakikishia kwamba Chunya ataipa kipaumbele katika kujenga gereza wilayani? La pili, Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mpito kabla ya kujengwa kwa gereza hilo, je, serikali iko tayari kujenga walau chumba, sio gereza, chumba cha mahabusu ili kuweza kupunguza gharama hizi ambazo serikali imesema?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Hamad Yusuf Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Victor Mwambalaswa, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba pale bajeti itakapokaa vizuri, Chunya itakuwa ni eneo la kipaumbele. Na nasema hivyo kwa sababu kwanza nichukue fursa hii kumpongeza yeye binafsi kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo kwa kuanza mchakato ambao tayari upo unaendelea wa ujenzi wa bweni moja pamoja na jengo la kuishi askari ambao limefikia kwa asilimia 90. Ni matarajio yetu kwamba tutakapokamilisha kwa asilimia 100 tutaanza kupeleka wafungwa na kuanzisha kambi ambapo wafungwa hao tutawatumia kwa ajili ya kufyatua matofali ikiwa ni maandalizi ya ujenzi wa gereza. Kwa wakati tukisubiri bajeti ikae vizuri, tayari serikali tutaunga mkono nguvu hizo kwa kuhamasisha wafungwa na kutumia rasilimali zilizopo Chunya ili tuweze kutatua tatizo hili angalau kwa kuanzia na gereza la mahabusu ili tupunguze msongamano.
Swali la nyongeza Mheshimiwa John Mnyika, nilikuona, uliza swali fupi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Katika majibu yake Mheshimiwa Naibu Waziri amesema ujenzi wa magereza katika maeneo mbalimbali utasaidia vile vile kupunguza msongamano wa mahabusu. Lakini amesema ujenzi huo kwa sasa unakwamishwa na uhaba wa rasilimali. Sasa kwa kuwa ujenzi huu hauwezi kuendelea kwa haraka kwa sasa, na kwa kuwa kuna msongamano mkubwa wa mahabusu katika magereza mbalimbali kutokana na kubambikiziwa kesi ama kubambikiziwa mashtaka yasiyokuwa na dhamana na hukumu ambazo kimsingi zinajaza tu magereza yetu, je, serikali iko tayari sasa kutekeleza operesheni maalumu ya kupunguza mahabusu katika magereza mbalimbali nchini?
Majibu ya swali hilo tafadhali Mheshimiwa Naibu Waziri Hamad Yusuf Masauni.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa John Mnyika, mbunge wa Ubungo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nirekebishe kauli yake. Si kwamba msongamano wa mahabusu chanzo chake kubwa ni ubambikizwaji wa kesi. Tunajua tuna changamoto ya ubambikwaji wa kesi, na pale ambapo tunabaini na tumekuwa tukifanya kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanajihusisha na ubambikaji kesi Wachukuliwa hatua za kisheria, lakini unatokana na changamoto za uhaba wa magereza. Magereza yetu yamejengwa muda mrefu na idadi ya watu inaongezeka, kwa changamoto ya uhalifu inasababisha magereza yaongezeke. Hata hivyo, serikali tumefanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano wa magereza. Kuhusiana na swala lake alizungumza la operesheni, hivi tunavyozungumza tuna utaratibu wa kuharakisha, ziko kamati za kuharakisha kesi ili kesi ziende kwa haraka ambazo zinahusisha wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji kupatiwa dhamana kwa haraka wanasikilizwa. Lakini nyingine tumekuwa tukitumia sheria zetu mbalimbali. Kwa mfano kuna sheria ya bodi ya parole, kuna sheria ya huduma za jamii, kuna sheria ya ile EML, na vile vile kuna msamaha Mheshimiwa Rais ambao amekuwa akitoa kila mwaka. Yote haya yanasaidia kupunguza msongamano wakati serikali ikiendelea jitihada zake ya kujenga mabweni na kuongeza idadi ya magereza yetu na kupanua magereza yetu ili yaweze kuchukua idadi kubwa zaidi ya wafungwa.
Asante sana. Sasa nimpe nafasi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CUF mpya, Mheshimiwa Magdalena Sakaya.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, serikali mwaka 2014 ilitenga eneo la ekari zaidi ya 30 eneo la katika kata ya Ushokora kwa ajili ya kujenga gereza la wilaya. Lakini kwa miaka 6 sasa wananchi wa Pozamoyo pale Ushokora hawajawahi kuambiwa chochote na waliondolewa kwenye mashamba yao pamoja na makazi yao, wameenda kujibanza maeneo maeneo. Naomba kujua Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango gani sasa angalau kufidia wale wananchi ambao iliwahamisha pale, ambao wamepanga maeneo mbalimbali waweze kwenda kutafuta makazi sahihi, na wakati huo huo serikali iweze kujenga hilo gereza, maana ni muda mrefu sasa. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Hamad Yusuf Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Magdalena Sakaya, mbunge wa Kaliua na naibu katibu mkuu mpya wa chama cha CUF kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nitakuwa nimeelewa vizuri swali lake ni kwamba anazungumzia wananchi ambao wametakiwa wahamishwe kwa ajili ya ujenzi wa gereza na ambao pengine anadhani kwamba wanahitaji kulipwa fidia. Ni sahihi? Kama hivyo ndivyo, Mheshimiwa Spika, kwa sababu swala lake hili ni mahsusi, naomba nilipokee na tuweze kulifanya kazi, na mimi nitampatia mrejesho Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda,
Asante Mheshimiwa Spika, kama ilivyo kwa wilaya ya Chunya, wilaya ya Kyela haina mahabusu ya wanawake, hivyo kupelekea wanawake kupelekwa wilaya ya Rungwe. Je, ni lini serikali itajenga mahabusu ndogo ya wanawake wa wilaya ya Kyela? Asante.
majibu mafupi kwa hilo, lini mnafanya kule Kyela gereza la kina mama?
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimezungumza kwamba changamoto inayosababisha tuweze kuwa na ujenzi ambao sio kasi kubwa sana ya magereza yetu ni kutokana na ufinyu wa bajeti. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba gereza la wanawake Kyela ni miongoni mwa maeneo ambayo tunayaangalia kwa jicho la upaumbele sana. Kwa pale ambapo bajeti itakaa vizuri, gereza la Kyela kwa wingi wa wanawake itakuwa ni jambo ambalo la kipaumbele.